Kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wake.
Uliye chakula letu, uliye nguvu zetu, sema
Okay. Leo tutakuwa tuna maombi ya kuvamia mifumo ya kishetani. Maombi tutakayokuwa nayo ni ya kuvamia mifumo ya kipepo au mifumo ya kidunia. Sawa? Lakini kwa mfumo wa Kristo. Yaani ule mfumo wa Kristo tulionao kutoka kwa Kristo tuliye naye, tunaivamia mifumo ya kipagani pakitii mifumo ya Kristo. Kwa lugha nyingine, kurejesha uhalisi tulioitiwa nao kuwa tuwe nao, lakini kwa namna ya kuvamia mifumo yote ya kipepo iliyovamia mifumo ya Ukristo au ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwa lazima itii hii mamlaka ya huyu Mungu tuliye naye. Uko hapo? Utashika hicho au utasahau? Na tena nilikwambia mwezi wa 9 huu mwezi wa 9 ni namba ya kuzaa. Bwana asifiwe. Hivi ng'ombe nazaa miezi mingapi? Mwanamke akibeba mimba anazaa miezi mingapi? 9. Na kingine kinini kinabeba miezi 9? Kinabeba miezi 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi najaribu kukuelewesha kwamba mwezi wa 9 ni namba ya kuzaa. Sasa hiyo namba iwe ni ya kwako. Hiyo namba iwe ni ya kwako kwenye mwezi huu. Kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano umefika, wa sita, wa saba, wa nane na wa tisa. Wa tisa huu iwe kwako siku moja ni ya kuzaa. Inapokuja hata kama ni siku ya pili kwako iwe ni ya kuzaa. Hata ukipata mtaji uzae. Hata ukipata biashara izae. Hata ukipata kitu kidogo kizaliane. Kwa njia hiyo ambayo kwa hivyo shetani ameiba mifumo. Ile mifumo ameiba mifumo ya kimbingu kwa watu wa Mungu, ambapo Mungu alishusha uwepo wa uwezo wake kuwa mwanamke anapofikisha miezi 9 ni lazima azae. Mimi mchungaji, yani mpaka na miaka 50 leo nimefikisha si baby. Naeleweka? Yani siwezi kupokea, siwezi, yani siwezi, yani haiwezekaniki. Na ndipo hapo Bwana aliposema kwenu, Kumbukumbu la Torati, kwenu hapata kuweko na tasa, hapata kuwa na tasa. Maana yake kama hapata kuwa na tasa, patakuwa pana mtu atakayezaa. Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kama hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, patakuwa na mtu mwenye kuzaa, mwenye biashara inayozaa, mwenye mradi unaozaa, mwenye matunda, mwenye mti unaozaa matunda yake kwa wakati. Punga mikono yako namna hii kama uko hapa. Sema, Bwana Yesu, ni lazima ninaamuru kwa neno lako, afe kipa afe beki, kuzaa ni lazima kwa jina la Yesu, na ni mpango wa Mungu. Imeandikwa, hapata kuwa mwenye kuharibu mimba, mwenye kuharibu mimba na wala aliyetasa hapata kuweko kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu, kwenye mji wangu, kwenye boma langu, kwenye kanisa hili, hatutakuwa na aliyetasa Jina la Yesu, bali atakuwepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwenye kuzalisha. Naomba nisomee kama hilo neno hutalielewa, naomba nisomee Marko, kitabu cha Marko, kitabu cha Marko mlango wa kwanza, mlango wa nne, alafu mstari wake wa kwanza na wa pili mpaka wa 40.
Marko mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Ila nafikiri kwa sababu ni mistari mingi hatuwezi tukaimaliza yote.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari.
Akaanza kufundisha Yesu Kristo tena kando ya bahari.
Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno.
Wakamkusanyikia mkutano mkuu.
Hata yeye akapanda chomboni,
Hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini.
akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu,
Mkutano wote ulikuwa juu ya nchi kavu, kando ya bahari.
kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano.
Akawafundisha mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi mbalimbali, tena kwa mifano.
Akawaambia katika mafundisho yake,
Akawaambia tena kwa mafundisho yake, sikilizeni, tazama,
sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
mpanzi alitoka tena kwenda kupanda.
Ikawa alipokuwa akipanda,
Tena ikawa alipokuwa kupanda,
mbegu nyingi ilianguka,
mbegu nyingi zilianguka,
mbegu nyingine ilianguka kando ya njia,
mbegu nyingine ilianguka kando ya njia,
wakaja ndege wakaila.
wakaja ndege wakaila. Mwambie mwenzako usilale, sikiliza. Kulala nyumbani hapa ni kusikia neno la Bwana.
Amen.
Shetani asikuibie chochote. Ehe.
Nyingine ikaanguka penye mwamba.
Nyingine ikaanguka, ninaanguka hapa sasa hivi, alafu mtu hapa anaondoka, zikamea,
Amen. Ikamea, zikazaa.
zikazaa. Umeiona hiyo? Huu mfano ni mtu anayepewa huu mfano. Yesu alikuwa akihubiri. Yesu alikuwa akihubiri kwa mifano, mifano ambayo ilikuwa inawafanya watu wasimuelewe, lakini mimi nakufafanulia na nalifungua lile fumbo. Sio, mnanielewa? Nalifungua lile fumbo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili mimi na wewe tujipime tuko kwenye position ipi, ili tuweze kudumu na huyu Yesu, ili aweze kudumu.
Amen.
Sio unampata Yesu alafu anapeperuka. Biblia inasema wenzetu walimbeba Yesu mzima mzima kama alivyo, wakambeba kama alivyo, wakamweka kwa boti. Walipokutana na misukosuko mbele ya safari yao, walimwita kwa sababu wamembeba kama alivyo. Na hatimaye ilipotokea misukosuko, walipomwita aliitika, maana wako naye, wamembeba mzima mzima. Yuko kwenye maisha ya mtu, yuko kwenye maisha yao, wamembeba mzima mzima, wako naye, ili yanapotokea kutokea, wakiita anaitika. Hawa ndio wazaao tena sana. Unaita Yesu haitiki, hauna, hafanyi kitu, hauko naye. Oh, haleluya. Punga mikono yako namna hii. Ninasafisha, ninasafisha haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, ninakuamini Baba, ninakuamini. Naondoa mauti, naondoa kifo,